Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana kwenye msiba wa bibi yake Steve Nyerere, Hamisa Mobetto alikutana na Majizo ana kwa ana. Wendago anakutana lakini hatujawahi kuwaona kwenye makamera na nini. Kwa siku ya jana tukawaona ana kwa ana, wakaonana ana kwa ana mbele ya kamera, au sio? Wakaonana ana kwa ana mbele ya kamera, na Hamisa Mobetto bwana hapa akawa anapita kuwasalimia wote na nini kama kawaida yake, huku akiwa ameziba mdomo wake na nini safi. Naona bwana haiba kike, watu wanasema, japo kuna wengine ambao wanamshambulia na nini, lakini ndo hivyo, haiba kike hiyo. Huyu anasema Hamisa akicheka lazima azibe mdomo. Huyu anasema hiyo ni stara plus haiba ya kike. Huyu anasema ndo pozi lake, vipi unataka kila mtu apanue mdomo kama akatoa tusi kweli kweli hapa. Huyu anasema kwamba jamani, hilo jibu ni huzuni. Huyu anasema kwamba du, ila wewe kwa sababu kwamba ndo vizuri, sio unaachia mdomo mwanamke kama chaijiaba. Huyu anasema haiba ya kike hiyo, kwa sababu kwa hiyo ulitaka acheke anaachia mdomo wazi. Huyu anasema kwamba stara mwanamke sio kukenua mimeno mbele za watu. Huyu anasema kwamba alikuwa anaongea na simu tangu aliposhuka kwenye gari. Mume wake akikatiwa simu huwa anapiga video call. Jamani, huyu nani huyu eti alikuwa anaongea na simu tangu amefika, anashuka kwenye gari. Eti mume wake Aziz Ki akikatiwa simu waga anapiga video call. Huyu akaja akasema kaa ila wewe. Sasa kwamba ulitaka payuke muda wote kama wewe, kwa sababu kwamba kila mtu na stara ya mwanamke. Usikenue meno basi ni huko kwa bibi, msikenue kenue kwa kila mwanaume. Huyu akaja akasema kwamba mimi nimependa mwana kaonesha respect kwa mzazi mwenzie. Huyu anasema sana yani. Huyu anasema pekee ndo aliyesimama safi sana. So hapo anampongeza Majizo kwa ameonesha respect kwa Hamisa, kwa alipofikiwa akasimama kabisa kusalimiana naye. Huyu baba leo atalala akasimama, maana si kwa kutabasamu huko, labda Elizabeth Michael asione. Huyu anasema Eliza ataanza Insta story akionyesha mijengo. Huyu anasema mbona mijengo? Kwa sababu kwamba hivyo nafikiri hawaonani kama wazazi kupanga maisha mtoto wao, wanaonana sana tu. Huyu anasema mkizaa ndio mnaonana kupanga maisha, kwamba kupanga maisha au mtoto. Huyu anasema kwamba ataachaje kuonana, wataachaje kuonana jamani. Huyu anasema Fantasy akienda kwa baba yake huwa anapaa, kwamba baba yake hamfuatagi kwa mama yake, au hebu acheneni bwana, kuachana sio vita. Huyu anasema kwamba sijakataa kuonana lakini sio kwa kukutana, mpaka kwamba sijakataa kuonana lakini sio kukutana, make mpaka mpange kuhusu mtoto. So hapa nadhani mabishano haya yanaendelea hapo. Haya, wacha tuachane nao. Kwa sababu kwamba kuna mtu kasema mwenzio huyo. Huyu anasema kwamba sio kuna mtu huyo ni Steve wake. Huyu anasema mfiwa na kielele kweli. Kwa sababu kwamba Steve kielele huyo. Huyu anasema ila Steve wake. Kwa sababu kwamba mwenzio gani tena? Ila Majizo ndo alianza kumuita Hamisa Mobetto, ndo Steve akasema mwenzio huyu hapa. Huyu anasema acha mdomo wewe. Huyu akasema kwamba nataka wakapigane miti msimi. Huyu anasema kwamba hilo tabasamu atalijibu vizuri kwa Mchaga. Huyu anasema na Hamisa atajibu vizuri kwa Aziz Ki. Huyu anasema Mchaga atulie tu, wazazi wamekutana. Huyu anasema hapo Steve Nyerere anafurahi kweli kweli, michango inazidi. Huyu ana mawazo potofu kweli kweli. Eti Steve Nyerere anafurahi michango inazidi. Huyu anasema Lulu asione hii. Anasema atamnyima unyumba Majizo. Huyu anasema kwamba kashamnyima maana tayari ameshaona. Huyu anasema kwamba sasa na mimi ni kilichonifanya niangalie hii video mara mbili mbili ni nini? Huyu anasema kwamba mtoto Hamisa ana haiba kike safi sana. Huyu anasema kwamba mwigizaji huyo. Huyu anasema nyo igiza na wewe. Huyu anasema kwamba nyie kwa kukuza mambo, kwa sababu kwamba mzazi mwenzie, kwani shida iko wapi? Huyu anasema kwamba kesi ishakuwa ngumu hii. Huyu anasema kwamba ila Majizo ameifaidi sana hii dunia, hata akiondoka leo hakuna cha kumdai. Huyu anasema kwa mtazamo wako, lakini hawa wanawake overused.
Huyu anasema kwamba sema huna, usilete wingi kwenye mambo yako. Kwa sababu kwamba yani sisi tunamdai anahusianaje na sisi? Kwamba yani sisi tunamdai anahusianaje na sisi? Yeye atajua mwenyewe na Mungu wake, watadaiana huko mbinguni. Yakaja akasema Hamisa alimfaidi kabla hajawa overused. Labda Lulu ndo alimkuta overused. Huyu anasema kwamba Lulu asione hii maana watu wafupi wana bipolar. Huyu anasema kwamba leo lazima kinuke kwa Majizo. Huyu anasema da, nimecheka kweli kweli. Tuache na bipolar yetu. Huyu anasema maarufu kazi kweli kweli. Huyu anasema mfiwa naye hajapona jamaa, mfiwa naye hajapoa. Huyu anasema mfiwa mbea kweli kweli. Leo anasema sasa Hamisa anacheka cheka nini? Sasa kwamba mimi mwenyewe kanikera, anacheka cheka nini? Kwa sababu kwamba nyie nani bwana? Sasa hausikiti wake hapo anamchekesha. Sasa asicheke jamani. Wanasema ulitaka alie ama? Wanasema kwa nini asimame afurahie vile? Anasema hili nalo litakuwa kwenye maswala, kwamba hili nalo litakuwa kwenye maswala, kwenye maswali. Kwenye maswala ila sie tumependa. Sijui ana maana gani huyo. Huyu hapa anasema kwa roho yangu ilivyo ndogo. Huyu anasema yani mimi mzazi mwenzangu sisalimiane naye, anasalimiana na mwanaye, tumemaliza. Jamani, eti mimi mzazi mwenzangu sisalimiane naye, akisalimiana na mwanaye imeisha hiyo. Huyu anasema madhara ya kuanza na mchezaji mmoja uwanjani. Huyu anasema kwamba eti mwenzio huyo mbea kweli kweli huyo Mzaramo ka. Huyu anasema kwamba ila kaka Tivu mbea kweli kweli, eti mwenzio huyo hapo. Sasa kwamba ila Hamisa bwana umejua kutaranga. Huyu akaja akasema kwamba kuna ajabu gani hapo, ndio mwisho wa kufikiri kwenu. Huyu anasema sioni kitu cha ajabu hapo jamani, it's normal. Kwa sababu kwamba Steve mnafiki sana, eti mwenzio huyo hapo. Wakati anajua kabisa mwenzie Majizo ni Lulu. Haka kababa haka bwana kapo kimaslahi sana yani.